Ofisi ya ardhi na ofisi Dar es Salaam kule kuweza kuwa utaratibu kabisa, ukafika hapa ukatumia gharama ya nauli kaja mkono ukaona. Lakini nimetuma wizara yangu kwamba kila mtu akiwa anakuja
Na hizi unazoziona hizi ndio mfano wa ofisi zetu mpya sasa tunazozitengenezea utaratibu za one stop center, kwamba akija hapa mkute mwenyekiti wake wa mtaa, aandikiwe karatasi yake, amkute afisa ngazi ya mwanzo mpaka apate hati yake, aondoke ameshika mkononi. Sasa huyu ambaye nyinyi mnamuita Diamond, nasibu kwetu kwenye sekta ya ardhi, ni mwananchi kama mwananchi mwingine ambaye naye akasikia huku anatoa hati, ngoja mimi nikafuatilia hati zangu. Anazo hati zake na yeye ni mtu mwenye shughuli nyingi. Kwa hiyo tunaposema sisi hizo shughuli za kwenda kwenye maofisi ya serikali, akimkuta mtu hayupo, akiondoka akifanya shughuli zake mpaka arudi tena siku zimekwenda. Kwa akaniuliza sasa, Mheshimiwa Waziri, kweli hati zinatoka Bunju? Maana nimeambiwa, mimi sikuamini. Nikamwambia kweli hati zinatoka Bunju. Na leo amekuja hapa kwa muda mfupi sana, unaona amekaa hapa tayari amepata hati tatu. Na anayo maeneo yake mengi. Nimempa wito kama nilivyotoa wito pale kwa Watanzania kwamba miamala ya ardhi mpambane ifike mwisho. Unaweza leo kanunua nyumba kwa Jerry Silaa, mkasaini mikataba, mkasaini nyaraka za kuhamisha, ukakaa nazo mchagoni, miaka miwili mitatu baadaye akaitwa mbele za haki, watoto na familia ikasema hapana, si hatujui kama baba aliuza ile nyumba, mnaanza mgogoro. Ukisoma hati inakuwa na jina la marehemu, kwa anaitia kwenye mirathi, mnaanza kugombania.
Na mimi baada ya kuona mama kanambia na kuthibitisha kuona kweli, basi ikabidi nikaja, na namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika hapa, sio kama kukaa muda mrefu, kutoka kuna watu tofauti tofauti, nimepata hati zangu. Kwa hiyo kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha kwamba sasa serikali anayoiongoza watu kweli, yani kwa sababu unajua mambo ya ardhi watu wanauana wanafanya nini, lakini kupitia hili swala linaekea wepesi wa mtu yani kuwa na amani. Ilikuwa mwanzo zamani mambo ya ardhi tena mpaka mtu uwe na nguvu, uwe na ndugu serikalini, uwe na kaka mtemi anafanya kazi polisi ndio uweze kupata vitu hivyo. Lakini nimefika hapo nakuta kuna bibi mmoja maskini Mungu tena na watu wazee tofauti tofauti, yani mtu anapata bila vurugu. Nimpongeze pia Mheshimiwa Waziri Jerry Silaa kwa sababu hana mambo mengi ya kufanya na majukumu mengi, lakini ili akaona kulipa kipaumbele ndani ya majukumu yake mengine aliyokuwa nayo. Anaweza akadhani labda ni jambo dogo, lakini hili jambo linawatesa watu wengi, hususan bibi zetu, mama zetu, hawa wazee kwenye nchi walikuwa wanateseka sana kwenye mambo haya, kwa sababu mtu anakuwa hajui sasa anafanyaje, na unakuta sehemu imeshachukuliwa na kibopa. Kuna kiwanja kimoja mimi nitaongea, nilitaka kununua, kipo Kunduchi kule, sijui Bali Beach, kipo Baharini beach plot ile. Taka kuuzwa, tulikubaliana kuuzwa dola 370,000. Tushakubali kila kitu, bado tu kulipana. Kwa hatua mwisho kulipana kwenye kufuatilia ardhi, basi ndio nikataka kwamba bwana, hicho kiwanja kama kina ulakini. Sasa yule bwana mimi nikawa namwambia hebu tu kumalizane kwenye serikali sasa. Kamishna anauliza ili swali lipo vipi, kuna background zako nyuma. Akakuwa namna kama anaogopa, lakini aka confidence kama sehemu yangu na nini, kashauriwa usichukue. Wallahi huwezi kuamini, juzi umeona mheshimiwa waziri uko pale, yupo yule bwana na hajashinda yeye, kashinda mtu mwingine. Kama nilivyoambiwa mwanzo ni kwa hivyo hivyo. Kwa maana hili swala.